Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tukiendelea na darsa ya kitabu chetu Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid. Wiki ambayo ilipita tulikuwa bado tukimalizia malizia masail yanayoambatana na majina ya tauhid, tukayasoma anwaa zote au sampuli zote ya majina ya tauhid na tukaeleza kwa kadiri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria kueleza. Na leo nukta yetu ya kwanza ambayo tutaanza nayo katika kitabu chetu hichi Lamahat, tutaanza kueleza Ahlusunna wal Jamaa. Hawa ndio watu wa kwanza au ndio nukta ya kwanza ambayo tutaielezea. Ahiba, neno hili Ahlusunna wal Jamaa ni neno ambalo au ni jina ambalo au ni unwani ambayo ni shaia jidda, ni unwani ambayo imeenea sana na watu hujiita kwa majina haya au kwa jina hili Ahlusunna wal Jamaa. Lakini mara nyingine kuna uwezekano ya kwamba pengine hata mtu hujiita kwa jina hili lakini hajui pia maana yake nini Ahlusunna wal Jamaa. Na pengine mtu atasikia watu wakiwaita watu wengine wale ni watu wa sunna au ni watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema sisi kama Waislamu, au ni jukumu letu sisi kama Waislamu kufahamu ni kina nani Ahlu Sunna wal Jamaa, na hawa Ahlu Sunna wal Jamaa wana misingi gani katika kawaidi alislamia, katika misingi ya Kiislamu. Unwani hii au neno hili Ahlu Sunna wal Jamaa ni neno ambalo limebeba mambo matatu. Ni neno ambalo limebeba mambo matatu. Jambo la kwanza, kuna kalima ambalo limeanza kwenye ibara hii ambayo ni ahlu. Ahlu inamaanisha watu, yani waweza kusema ina maana nyingine au mutaradifu nyingine katika lugha ya Kiarabu, ahlu ni kusema annas, na ndiyo maana imekuja kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwanadi kaumu fulani akisema ya ahla. Mathalan, waliponadiwa watu wa kitabu wamepewa kwa unwani hii au wameitwa kwa jina hili, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Kwa hivyo kwa maana nyepesi ya ahlu na rahisi ambayo inakuwa ni karibu, ukitafsiri watu inatosha. Kisha tuna neno la pili ambayo neno lenyewe ni as-sunna, na sunna maana yake ni almaslak. Tukisema as-sunna tumemaanisha mwenendo au njia. Ha? Kuna kitabu hasa kimeandikwa kuelezea ni nini sunna, kinaitwa Madkhalu Sunna, nini maana ya neno as-sunna. Kwa hivyo kwa maana ya haraka na ambayo itatufanya tuelewe as-sunna maana yake ni maslak au almadhhab. Sunna maana yake ni mwenendo wanaopita watu. Kwa hivyo tukisema ahlu sunna, yani watu wa sunna, ni watu wenye mwenendo aina fulani, ni watu wenye njia aina fulani ambayo watu hao hupita. Nafikiri tuko pamoja. Na wakaeleza ahlul athar, yani ahlul hadith, wanasema as-sunna maana yake ni qaul, yani qaulu rasul, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa af'aluhu, na vitendo vyake, wa sifatuhu, na sifa zake, wa tiqraruhu, na vile vitu ambavyo vimefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakataza. Kwa hivyo alhasil, as-sunna maana yake Ni mwenendo ambao kwamba mwenendo huu tunaochukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljamaa maana yake ni watu kujumuika pamoja au kukusanyikana pamoja au kuwa na mfumo mmoja. Kwa hivyo tukisema ahlu sunnati wal jamaa, hawa ni watu wa sunna na jamaa, manake ni watu ambao wanajitahidi katika kufata maslaki ya Mtume, wanajitahidi katika kufata sunna za Mtume, wanajitahidi kwenda alipokwenda Mtume, wanajitahidi kusimama aliposimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jina hili lilikuwa tangu karne ya kwanza, tangu karne ya kwanza. Yani wanasema wanawachuoni, tangu Mtume yuko jina hili lilikuwa linafahamika as-sunna. Na ilipofika katika zama za Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu, katika khilafa yake, walikuwa watu wakibainishwa kwa usomi kwa kupitia neno hili. Yani ilikuwa mtu akiitwa huyu ni ahlu sunna, maana yake ni mtu mwenye kufahamu, yani ana ilmu kubwa, ana ufahamu mkubwa kuhusiana na dini ya Kiislamu. Kisha ikaenda mpaka katika wanaochuoni wale walokuja baadaye, baada ya masahaba ridwanullahi ta'ala anhum, ilikuwa ikifahamika mtu akiitwa ni ahlu sunna, yani maana yake ni mtu ambaye ni sahibul isnad wa riwayat, yani ni mtu ambaye ajua vizuri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua riwaya, ajua na sanad, ajua na matni za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi kama Waislamu jina hili tunatakiwa tulifahamu, na vile vile mtu kujiita kwa jina hili pia sio makosa, kwa sababu wewe ukijiita ni ahlu sunna wal jamaa, manake umeyataka mambo mawili makubwa. La kwanza, wataka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu na la pili aljamaa, maana yake wewe hutaki furqa, yani hutaki watu watengane au hutaki kuketi kwenye mapote ambayo ni adhalla yalopotea, bali unahitaji kuwa katika sunna na kuwa na jamaa na Waislamu wenzako. Tukienda kwenye kitabu moja kwa moja, ambayo tuko kwenye ukurasa wa 15 kwenye unwani hii, Sheikh analieleza neno hili ahlu sunna wal jamaa. Anasema ahlu sunna wal jamaa, watu wa sunna na jamaa, humu alladhina, ni wale watu ambao kwamba ajma'u, wamekusanyikana, ajma'u, wamekusanyikana, ala al-akhdhi, juu ya kuichukua na kuikamata, bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume. Wale watu waliojumuika na wakaimizana na wakafundishana na wakaelimishana kuhusiana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndio wanafaa kuitwa ahlu sunna wal jamaa. Lakini mushkila ambao tuko nao wengi katika maduat, sisi tukiwa ni miongoni mwao, huwa twaing'ang'ania sana kuitangaza sunna, lakini hizi sunna zenyewe pia tunazibagua na kuzichagua. Ha? Namna ya muamala hatuna ule muamala wa kisunna, namna ya kuzungumza hatuna mazungumzi ya kisunna, namna ya kuishi na Waislamu wenzetu pia tuko mbali na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inatakiwa tukijiita kwa unwani ya Ahlus Sunna wal Jamaa iwe ni tatbiqia, practical. Mimi ni mtu wa sunna, ionekaniwe kweli ile sunna unayoiita na kuinadi kwamba unaifanyia tatbiq, yani unaifanyia practical. Kwa hivyo watu wa sunna na jamaa ni wale walioichukua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amalu biha, na wakaifanyia kazi, wakaifanyia kazi sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiran, kwa wazi. Kuna zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonekana katika sala, zinazoonekana katika siyam, zinazoonekana katika muamala, vile unavyotakiwa kuamiliana na watu. Wabatinan, na sunna za batin ambazo hazionekani kwa watu. Vile vile fil qawli, katika kauli, yani katika kusema, wal amal, Na kutenda, kufanyia kazi, wal i'tiqad, na vile vile katika masala ya kiakida ya kiimani. Kwa hivyo leo ukiulizwa ni kina nani ahlu sunna wal jamaa, manake kila mmoja aweza kujiita jina hili. Ahlu sunna wal jamaa wanajiita hivyo ahlu sunna wal jamaa. Ashia arrafidha na wao pia wanajiita hivyo hivyo ahlu sunna wal jamaa. Ashia ithna asharia na wao pia wanajiita hivyo hivyo ahlu sunna wal jamaa. Watu wa khirafati na bidaati wa muhdathati wote wanajiita hivyo hivyo kwa unwani, lakini uhakika kwamba ili kumfahamu mtu wa sunna na mtu kujifahamu kwamba yuko kwenye sunna ni pale atapokuwa yajaribu na kujitahidi kushikana na sunna, manake ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutendea kazi kwa uwazi na dhahiri, hata katika mazungumzo na vile vile katika akida. Hii ni nukta ya kwanza ambayo iko kwenye ukurasa huo wa 15. Nukta ya pili ambayo ameeleza hapa Sheikh, anasema katika masaili ya tauhidi na akida, mambo muhimu, asema alkhawfu minashirki. Muislamu atakiwa kuogopa sana, kuwa na hofu kuingia katika shirki. Alkhawfu minashirki. Muislamu atakiwa katika maisha yake yote awe yuaishi na kuiona shirki kama vile shafiratun nar, yani ni ukingo wa moto, kama vile mwanadamu anavyoogopa kutembea katika ukingo wa moto ha? Tuchukulia la sabili mithali, kuna shimo kubwa lina moto ndani yake, alafu sehemu ya kutembea yake ile shimo ni sehemu ndogo sana pale juu ambayo tunaita shafira. Mtu ataogopa kutembea mahali hapo kwa sababu atakuwa na hadhari, akianguka atachomeka. Hivyo hivyo Muislamu akiishi kwenye maisha yake hapa duniani atakiwa aishi na maisha ya kuogopa kuingia kwenye shirki kama hivyo. Kwa nini? Kabla tujue kwa nini, vile vile tuifahamu pia shirki yenyewe ni nini. Shirki, tukisema ashirku, maana yake sarfu shay'in min al-ibada li ghairi llah. Shirki maana yake ni kuipeleka sampuli yoyote ya ibada. Ashirki maana yake ni kuipeleka sampuli yoyote ya ibada li ghairi llah, kwa si kwa Allah. Hiyo ndiyo maana ya shirki. Au kwa maelezo mengine tuweza kusema ashirki an taj'ala lillahi nidda, ni kumfanya Allah tabaraka wa taala ana mwenzake. Tufahamiana? Ukiulizwa shirki nini? Ashirki sarfu shay'in min al-ibada li ghairi llah, kuichukua ibada inayofaa kuabudiwa kwa ajili ya Allah ukampelekea mwingine asiyekuwa Allah, kama vile sala, badala ya kuswali kumwabudu Allah ukamwabudu mwingine. Kuna ibada ya tawaf inayofanywa kwenye Alkaaba, ukaichukua ibada hii ukaipeleka kwenye makaburi, ukawa unayatufu makaburi badala ya kutufu Alkaaba. Kusujudu, wafaa kumsujudia Allah, badala ya kumsujudia Allah ukienda ukamsujudia mwingine asiyekuwa Allah, kama vile sanamu, au mtu akayasujudia makaburi, au mtu akaenda kwenye mizimu na waganga na wengine wasiokuwa Allah azza wa jalla, akawa ana atadhallul, anawanyenyekea, alkhudhu, alkhushu walkhashya indahum, akawa ana unyenyekevu na uoga mbele yao. Na shirki, ndugu zangu katika iman, shirki imegawanyikana katika sehemu mbili kuu. Wanachuoni wengine wanasema ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya shirki inaitwa shirkul akbar, shirki kubwa. Na shirki kubwa hii ndio ile inayomtoa mtu kwenye Uislamu, yani man amila shirkan akbari kharaja min alislam, kharaja min almilla. Mtu akifanya shirki kubwa ametoka kwenye Uislamu. Alafu sampuli ya pili ya shirki inaitwa ashirkul asghar, shirki ndogo. Shirki ndogo haikutoi kwenye Uislamu, lakini baadhi ya wanachuoni wanasema lau kama utakuwa ndiyo tabia yako, kuna uwezekano ikakutoa kwenye dira ya Uislamu.
Na shirki ndogo ni kama gani? Ni kama vile wewe kuwa na riaa katika ibada zako. Kuwa na riaa katika ibada ni katika shirki ndogo, au kuapa kwa jina la kwa Allah azza wa jalla. Man halafa bighairi llahi faqad ashraka. Ulama wana tafsiri hadithi hii wanasema hapa inakusudiwa shirki ndogo. Qala ta'ala, Allah anasema inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehei Allah hasamehi dhambi la kushirikishwa yeye. Yani mtu akifa kwenye dhambi la ushirikina, huyu ni khalidan mukhalladan fi nnar waliyadhu bidhalik. Mtu akifa kwenye dhambi la ushirikina, huyu ni milele motoni wala hatoki, hasamehewi manake. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah tabaraka wa taala hulisamehea dhambi lengine lolote mbali na ushirikina vile anavyotaka yeye na yule anayemtaka. Waman yushrik billah, yoyote atakayemshirikisha Allah azza wa jalla, faqad iftara ithman adhima, hakika amezua, amefanya dhambi kubwa. Yani mtu akimshirikisha Allah, ukaenda kwa waganga ukawaamini na ukayafanya mambo ya kiganga, ukajifunga mahirizi, ukaweka matalasimu kwenye biashara yako, ukaamini ya kwamba bila hizi talasimu, manake watu huweka matalasimu yale wakiamini ya kwamba bila hii mimi siwezi kufaulu kwenye maisha yangu, ha? Akaiweka kwenye duka lake pale. Nafikiri talasimu tuzifahamu, eh? Ambazo zinatengenezwa na waganga wa falaki, wakajiita jina zuri matabibu, lakini ndani yake wana naum minas sihri. Talasimu lile la hangi pale kwenye duka lake, wengine wakaweka kwenye magari yao, wengine wakazifunga wakazitia kwenye vipochi vyao, waendeshaji wa mabodaboda na wengine katika wafanyabiashara za usafiri kwa lengo la kuleta wateja, eh? Na wengine wakatengeneza matalasimu mpaka ikawa katika kuzungumza na watu mpaka ilivivie kwanza ndio wazungumze na watu kwa lengo la wanasema wanatengeneza biashara zao. Sasa hizi zote ni anwaa za ushirikina. Sasa Allah azza wa jalla asema yeyote atakayekufa na ushirikina, kwanza hasamehewi motoni milele, na vile vile atambue kwamba itakuwa amelifanya dhambi kubwa sana. Na ushirikina ndiyo jambo ambalo manabii wote al-anbiya war-rusul walikuja kulipiga vita. Kila mtume aliyeletwa, aliyetumwa na Allah azza wa jalla katika dunia hii, ilikuwa ameletwa kwa lengo la kuja kuisafisha ardhi na masala ya ushirikina. Kuanzia Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, ukisoma kisa chake utakuja kuona ya kwamba Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam anawakanya watu wake wasiabudu asiyekuwa Allah na mitume wote. Na hapa tunamuona Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye yeye tunamuita alikuwa yuko kwenye Hanafia, ha? Kwenye barabara iliyonyoka, na juhudi aliyoifanya katika kutetea asiabudiwe mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema waqala al-Khalil Ibrahim alayhi salam, na akasema al-Khalil, yani kipenzi cha Allah azza wa jalla ambaye ni Ibrahim alayhi salam. Wajnubni, alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla, wajnubni wa baniya, na uniepushe mimi wa baniya, na kizazi changu na mwanangu na wanangu, an na'budu al-asnam, kuabudu masanamu. Nafikiri sisi wote tukifahamu kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Baba yake Azar alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana katika miji yao ile. Alikuwa ni mtengenezaji na muundaji masanamu hodari, tena sio muundaji tu, bali alikuwa hodari na alikuwa akifanya biashara vile vile. Lakini hebu angalia Na hili ndio tatizo ambalo lina binadamu baadhi, sio wote. Yaani mtu anamtengeneza sanamu na anamrembesha vizuri kabisa, kisha akishamaliza kumtengeneza, au mwingine anakwenda kununua, akishamaliza kununua au kumtengeneza, aja kumfanyia yule sanamu ni Mungu. Si tunaona wenzetu hawa ahlul hunud, watu wa kutoka India, wako Waislamu, wako mashehe, wako watu wa sunna, na vile vile wako watu wa kuabudu miungu isiyokuwa Allah. Yaani mtu anaenda nunua sanamu, tena yeye ndo ametoa pesa, pesa nyingi tu, kisha aje kumweka nyumbani kwake, halifanyi jambo lolote mpaka azungumze na lile sanamu, anadai kwamba ni ndiye Mungu wake. Na hawa watu wa Nabii Allah Ibrahim vile vile walikuwa wakitengeneza masanamu, wakiyauza na wakiyaabudu. Tena baba yake Azar Abu Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa akiyatengeneza na akiabudu. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, hili la kuabudiwa mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla, kabla hajapewa utume tayari ilikuwa halikubali, na alikuwa akiwafanyia tahadiyat, challenges, akiwauliza watu wake, nyinyi haya masanamu mmeyatengeneza wenyewe kwa mikono yenu, kisha baada ya hapo mwayaekea vyakula ha? Na huu mfano ni mzuri sana ahiba, katika hizi jamii zetu, hasa sisi jamii zetu, jamii yangu mimi, kwanza nianze na mimi, nafikiri kila kabila lina vituko vyao katika masala ya ushirikina. Kule kwetu sisi tuna vitu tunaita koma. Koma huwa ni mababu wale wa zamani, al-ajdad al-awwalun kwenye ile familia. Sasa watu wanapokuwa wana matatizo yao huwatengeneza kijumba kwenye ule mji, ha? Kwenye kile kijumba sasa wakakita vijiti. Vile vijiti hukitwa kwa daraja, kwa saizi tofauti. Yule babu wa zamani kabisa ndo huwa katikati pale, kijiti chake kinakuwa kirefu na huwa vimefungwa vitambaa. Lakini watu wote wanawafahamu wale mababu, wale ambao hawajui pia huambiwa huyu babu yako fulani, huyu babu yako fulani, huyu babu yako fulani. Sasa ikiwa mtu amekuja kuposa kwenye mji ule, ha? Kile chakula cha mwanzo kabisa, au wale watu ambao wanatumia pombe, eh? Kama miji yetu kule, mtu akienda kuoa mpaka atoe kajama, kajama za pombe zile. Ule Uislamu watusaidie. Wajua millatul hanifia ni Uislamu shekh. Lakini kuna mahali wewe ukienda ukiposa ukitaka mke, yani kabla yule mke hujampata shekh, kwanza ushachoka, hata hujaanza kutoa mahari, lakini ule mjadala unaopatikaniwa pale kati ya mume na mke au watu wa mume na watu wa mke tayari unachosha. Hasa wale ambao hutoa kajama za pombe, ile pombe kwanza humwagwa pale kina babu wanwe, kuna kijifuvu kimewekwa pale katikati, basi humwagwa ile pombe pale. Ikiwa ni wakati wa mavuno, watu wamepanda kisha wakavuna, sima ya kwanza ikishapikwa ukatwa kijidonge kidogo ikaekwa pale, kwa itikadi ya kwamba hawa mababu zetu al-awwaluna al-qadimuna waliotangulia watafanya nini? Watakula kisha watatubariki. Na mtu ikiwa ataka kwenda kuapply kazi mahali, aanza kuleta, akishapata ile kazi, mshahara wake wa kwanza atanunua kitu aje akiweke pale, ama ataweka shilingi 2-3 aziweke pale tabarukan, yani anatafuta baraka kwa hawa. Sasa huu au hichi chakula ambacho chawekwa pale, ile pombe inawekwa pale, Ni kweli wale wazee huinwa ile pombe au kile chakula huliwa na wale wazee? Jawabu ni kwamba watakuja kuku waje wa kile chakula kile, na mji mzima wote wanajua kwamba hawa kuku walio hapa hudona dona hichi chakula na mwisho watakula pale. Lakini kikionekaniwa kile chakula hakiko au ile pombe haiko kwenye kile kifuvu, hujengeka kwenye akili zao ya kwamba wamefanya nini? Wazee wamekula. Tuko pamoja? Walokula ni kuku, lakini itikadi itakuwa ni wazee washapata lao. Sasa zama za Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, hawa jamaa walikuwa wakitengeneza masanamu na wakipeleka vyakula kuwekea wale masanamu. Lakini ni kweli yale masanamu yalikuwa yakila kile chakula? Walikuwa hawali, bali waliokuwa wakila kile chakula ni wanyama wengine kama vile panya, wanakuja wanakula kile chakula. Challenge ya kwanza aloifanya Nabii Allah Ibrahim, aliwauliza watu wake, je, hawa masanamu mnawaekea chakula, je, wanakula? Aljawabu la. Hawa masanamu wanaporukiwa na nzi, wewe mwanadamu ukirukiwa na nzi kadhaa utaona udhiki fulani, waweza kujitetea kwa kufukuza wale nzi. Lakini sanamu lilochongwa kwa mawe au miti lina uwezo gani wa kunyanyua mkono wake kufukuza nzi? Unaona hizi tahadiati zilikuwa ni ndogo ndogo. Ha? Hata kuna baadhi ya mambo sisi tunaweza kuya challenge katika jamii zetu. Mimi niliona moja katika familia, mtoto mchanga akishazaliwa kwenye familia zetu tunafanya nini? Tunamfunga hirizi, sio? Kwa lengo la kulindwa. Tuamini ya kwamba kuna macho ya hasadi. Naam, macho yako kweli. Kuna watu wana macho shekhe, aweza mwangalia mtoto hivi na mtoto ikawa sababu ya kufariki. Yako macho haya. Lakini tuna mifumo yetu sisi kama Waislamu tumefundishwa, utakuta mtoto amefungwa kahirizi, na tunaamini ya kwamba ile hirizi aliyofungwa ndiyo itamkinga. Tuweza ulizana tu, kabla azaliwe ilikuwa hawezi kuhusudiwa mtoto huyu akiwa kwenye tumbo la mamake? Mtoto akiwa kwenye tumbo la mamake hawezi kuhusudiwa? Aweza kuhusudiwa, sio? Tulitumia kinga gani kumkinga huyu mtoto akiwa kwenye tumbo la mamake? Manake kama ni ile hirizi ya kumfunga baada ya kuzaliwa, ilikuwa tuifanyie fikra hirizi hiyo hiyo afungwe yule mtoto, hata kama atamezeshwa yule mama au atafungwa yule mama kwa lengo, kwa nia ya kumlinda yule mtoto. Lakini hapo watu hawakuwa na fikra. Baada ya kuzaliwa ndio fikra imekuja. Hilo ni la kwanza, alafu turudi huku. Utakuta baadhi ya jamii mtoto mchanga hawezi kulazwa peke yake kwenye kitanda. Akishalazwa kwenye kitanda, kama watu wana shughuli nyingine, watu huchukua kisu wakakiweka pale kwenye mto wake au mwiko. Kama ni mwanamume huwekewa kisu, kama ni mwanamke huwekewa mwiko. Ha? Na watu wanayafanya hivyo wana itikadi ya kwamba ule mwiko akiwekewa pale nini? Mkinga. Sasa mwiko wa mkinga vipi mtoto? Mwiko wa kupikia sima wakingaje mtoto? Lakini watu wamejenga itikadi, tujalie ule mwiko una uwezo wa kumkinga ule mtoto, si mpaka ushikwe na mtu basi apigwe, kama ni mchawi ama jini ama ile jini likija ule mwiko wasimama wenyewe. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa challenge watu wake, akawaambia hichi chakula ambacho mnawekea hawa jamaa, je, wanakula? Jabu hawali. Maji mnaowekea wanakunywa? Jabu la. Nzi wanawarukia hawa masanamu wana uwezo wa kuwazuilia? Jawabu ni la. Basi vipi watu wangu mnaabudu viumbe ambavyo la tadhuru wala tanfa, havidhuru wala havileti manufaa yote? Na ni uhakika sanamu halidhuru wala halileti manufaa yote. Yale madhara na manufaa Yatakuja baada ya akili yako kuilazimisha kwamba sanamu lina manufaa ama lina madhara. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim aling'ang'ana na akafanya juhudi ya kuwafundisha watu wake akida, ya kuwafundisha watu wake tauhidi, kwa sababu bila ya tauhidi watu wakiketi katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na wakifa hivyo, hata wawe wanaswali, swala zao hazina maana yoyote. Na mwisho wa kwisha Nabii Allah Ibrahim aliyafanya aliyoyafanya, akayavunja masanamu, tukio refu mpaka watu wake wakakusanya moto wakamchoma. Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa, akawaambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mwisho Nabii Allah Ibrahim hachoki, anamwomba Allah, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na kizazi changu na watoto wangu, an na'budu al-asnam, kuabudu masanamu, yani tusiabudu masanamu, ambayo ni suratu Ibrahim aya ya 35. Wa fil hadith, na katika hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akhwafu ma akhafu alaikum, nachokiogopea zaidi kwenu nyinyi, ashirkul asghar. Mwanzoni tumesema kwamba shirki ziko vigawanyiko vingapi? Viwili. Kuna shirkul akbar ambayo hii ni kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, na kuna network yake, kuna sampuli zake. Alafu tukasema kuna na shirku al-asghar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhwaf, kile kidogo zaidi, ma akhafu alaikum, ninachokiogopea kwenu nyinyi, ashirkul asghar, ni shirki ndogo. Ridwanullahi, sahaba hawakuwa na ufahamu huo wa shirki kubwa na shirki ndogo. Fasuila anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kutokana na hiyo shirki ndogo ni ipi? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arriyau, ni kujionyesha, yani kufanya ibada ili watu wakuone, na si kufanya ibada tu ili watu wakuone. Hautakiwi hata kuiacha ibada kwa sababu ya kuogopa riaa, na si kwa kuonekana tu, hata sumaa. Mtu aweza kufanya kuiharibu ibada yake kwa ajili ya sumaa. Pengine kuona kuweza tumika kwa njia nyingi, ima kwa TV, kwa video, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuibakisha kwenye kuonekana tu, mpaka kwenye kusikilika, asumaa. Kwa hivyo mtu aweza kutumia kifaa kingine katika kufanya ibada sio kwa ajili ya Allah, kwa sababu ya watu wamsikie, vitu kama hivyo. Na kuna hatari katika kufanya ibada kwa sababu ya kuonesha watu, kuna hatari kubwa sana, kama ilivyokuja kwenye hadithi ambayo amepokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, asema kwamba siku ya Kiyama kutaletwa watu ambao watakuwa wamefanya amali, kama ni kuswali aliswali, kutoa sadaka alitoa sadaka, kufunga alifunga, kwenda jihadi alikwenda jihadi, na akapambana kweli kweli. Kisha mtu huyu alofanya amali hizi zote njema, ambazo hizi amali zote njema ni dalili ya kuonesha kwamba huyu ni mtu wapi? Wa peponi. Amali njema, sisi twaingia peponi kwa rahma ya Allah, sio? Lakini Allah azza wa jalla rahma yake anaishusha kwa watu wanaojitahidi katika kufanya mema. Tuko pamoja? Ndio ile Bismillahir Rahmanir Rahim tulisema kwamba Ar-Rahman ni rahma ya Allah inayoenea hapa duniani kwa wema na waovu. Ar-Rahim, ile huruma yake, rahma yake ni ya wema peke yake siku ya Kiyama, wenye imani na kufanya taa. Kwa hivyo amalu saliha ni sababu ya mtu kuingia katika janna ya Allah, kuingia peponi. Sasa huyu amefanya amali nzuri nyingi tu, mlango wa pepo ndio ule, atakiwa aingie peponi. Lakini mtu huyo ashikwe, akokotwe, apelekwe wapi? Motoni.
Na atake kujitetea, sema bana, mimi nilifanya kadhaa bana, qara'tu alqur'ana liajli, mmesoma Qur'ani mimi Allah kwa ajili yako. Na Allah ndio mjuzi zaidi, sio sisi hapa hatujuani, kila mmoja na nia yake, kila mmoja. Lakini Allah azza wa jalla a'lam ma fi tukhfi suduri, Allah anajua yaliyofichika kwenye roho zetu kwamba tufanya ni kwa ajili yake ama ni kwa ajili ya viumbe. Sasa siku ya Kiyama ndio yanabainika, yauma tubla sarai, akokote wapelekwe motoni yule ambaye alikuwa akisoma Qur'an, aulize, ajitetee, ambaye ni mtu wa motoni, ajitetee, amwambie Allah, qara'tu alqur'ana liajli, mimi nimesoma Qur'ani kwa ajili yako. Allah amwambie qara'ta liuqala anta qari, wewe umesoma Qur'ani ulioambiwa wewe ni msomaji. Kwa hivyo wewe watu washakwambia, washakusifu, washapata ujira wako. Na mwenye zaka ni hivyo hivyo, na mwenye sala ni hivyo hivyo, na mwenye sadaka ni hivyo hivyo, na mwenye kupigana jihadi ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu aweza kufanya amali nyingi tu njema, lakini kama hakuzifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, aweza sio aweza, ataingizwa motoni. Ataingizwa wapi? Ataingizwa motoni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokiogopea kwetu zaidi ni ashirku al-asghar, shirki ndogo. Na hadithi nyingine, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man mata, mwenye kufa, wa huwa yad'u min duni llahi niddan, na yeye amuomba mwingine pasina Allah, ana mwingine anayemuomba, pengine ni mtu aswali lakini ana kihirizi chake mfukoni akitoki. Mtu aswali kwenye kipochi chake kuna kihirizi. Mtu yuaswali lakini mara ashatoa makafara ya ushirikina. Mtu yuaswali ana mambo mingi sana ambayo yote ni ya kishirikina. Asema dakhala an-nar, mtu huyu ataingia motoni, waliyadhu bidhalika. Hadithi nyingine, wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, asema man laqiya Allah, yoyote atakayekutana na Allah azza wa jalla, la yushriku bihi shay'a. Hii ni faida sasa kutokumshirikisha Allah. Hasara ya kumshirikisha Allah ni kuingia motoni. Faida ya kutokumshirikisha Allah azza wa jalla, hata kama mtu ana zallat, anakuteleza teleza. Ndio maana tukasema watu wajitahidi sana kutokumshirikisha Allah. Afadhali uteleze kwa kosa lingine kuliko kumshirikisha Allah. Tuko pamoja? Wala sisemi watu wakafanya makosa mengine, twasema ala sabili almithal, kwa njia ya kimifano, kheri uteleze kwenye kosa lingine kuliko kuingia kwenye ushirikina. Manake mtu akiingia kwenye ushirikina na asitubie, wewe hutotoka tena motoni. Ukiingizwa motoni ni milele, khalidan mukhallada fi nnar. Lakini kosa lingine kuna uwezekano ukatolewa baada ya kusafishwa. Asema man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a, yoyote atakayekutana na Mola wake hajamshirikisha na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala an-nar, na yoyote atakayekutana na Mola wake amemshirikisha ataingia motoni. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atani Jibrilu alayhi salam, alinijia Jibril alayhi salam, fabasharani, akanipa bishara mimi. Yani Mtume anasema Jibril alinijia, na ni dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembelewa na Jibril mara kwa mara, na mara nyingine aliwahi kuja katika maumbile yake ya kiumalaika mara mbili. Yani Jibril amemtembelea Mtume katika umbile lake la kimalaika mara mbili, lakini mara nyingi alikuwa akimtembelea Mtume, alikuwa akija na fatamathala basharan, akijipa umbile la kibinadamu. Nafikiri katika ile darsa ya wiki iliyopita tulitaja hapa hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kwamba Jibril alayhi salatu wassalam alikuja fa asnada rukubatai ila rukubatai, Lao angelikuja kwa umbile lake la kimalaika, si kila mmoja angekimbia, lakini alikuja kwa umbile la kibinadamu. Kwa hivyo malaika hujibadili saa nyingine kwa maumbile ya kibinadamu, lakini kwa idhini na amri ya nani? Ya Allah. Hata Jibril alipokwenda kumpatia ujauzito mama Maryam kwa amri ya Allah, fatamathala laha basharan sawia, alikuwa na umbile la mwanadamu kabisa, mwanadamu kamili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atani Jibrilu alayhi salam fabasharani, alinijia Jibril akanipa bishara akisema, annahu man mata min ummatik, hakika atakayekufa katika umma wako, la yushrik billahi shay'a, mtu huyo amekufa hajamshirikisha Allah na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi, ataingia peponi. Mtume akauliza, qultu, nikasema, wa in zana wa in saraka, hata kama amezini na ameiba, hata kama amezini na ameiba. Qal, Jibril akamwambia, wa in zana wa in saraka, hata kama alikuwa amezini na alikuwa ameiba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tajiuliza, kumbe wazinifu pia ataingia peponi? Yani pengine alitubia ataingia peponi, yale madhambi yote hufutwa yakawa mema. Pengine hakutubia ataingizwa motoni aadhibishwe kwa yale makosa aliyoyafanya, ha? Kisha baada dhalika atolewe apelekwe wapi? Peponi. Lakini tusitamani kuingizwa hata lisali moja, ha? Kuingizwa motoni kwa lisali moja ni mtihani. Lisali moja tu. Kwanza siku moja ya kule, siku ngapi hapa dunia? 1000. Allahu musta'an. Siku moja kule hapa ni 1000. Siku 1000. Sasa tukizichukua siku 1000 hapa duniani, siku 1000 miaka mingapi? Mwaka mmoja ni siku 363. Kwa hivyo hapo tuna miaka mitatu, sio? Yaani miaka mitatu, siku moja ya kule ni sawia na miaka mitatu duniani waadhibiwa. Sasa sisi tumwombe Allah hata tusiupate kabisa huo moto, atuingize katika janna salimin. Ndio mkuta mtu asema, huyo Mungu si aliumba moto na pepo kwa lengo gani? Ili watu wengine waingie peponi, wengine waingie motoni. Sasa sote tukiingia peponi itakuwaje? Huo ni ujeuri na ni kiburi. Muislamu hasemi hivyo wala hasemi na jeuri hizo. Naam, hiyo ni hadithi sahih. Asema Sheikh, wanastafidu min hadhihi aladilla, na tunafaidika kwa dalili hizi, anna Allah azza wa jalla, kwamba Allah mwenye nguvu na utukufu, akhbara, amesimulia, ametoa habari, annahu la yaghfiru lilmushrik, kwamba amsamehe mshirikina, maa annahu kataba ala nafsihi rahma, pamoja na kwamba Allah yeye mwenyewe ameandika kwenye nafsi yake kwamba ni rahim, Allah ni rahim, lakini pamoja na hayo hamsamehei mtu aliyemshirikisha yeye. Kwa nini? Lianna shirka, kwa sababu shirki aqbahul qabih, ni katika machafu zaidi, wa adhlamu dhulmi, ni katika dhulma kubwa zaidi. Katika zile dhulma ahiba, tulitaja wiki iliyopita dhulma sampuli tatu, tukumbuka Sheikh Muhammad, kumbuka dhulma tulitaja sampuli tatu. Ha? Hebu tusikumbuke haraka haraka, ama turudi kwenye kitabu hapo. Sampuli tatu za dhulma. Na kudhulumu nafsi, kudhulumu watu wengine, na dhulma ya tatu ambayo ni dhulma ya shirki. Hizo zote ni sampuli tatu za dhulma. Lakini dhulma kubwa zaidi ni kumshirikisha Allah. Hiyo ndio dhulma ambayo umeichukua ibada ya kufanyiwa Allah ukaichukua umpelekea mwingine, umedhulumu.
Watanqusu lirabbil alamin, na kupunguza kwa Mola wa viumbe vyote. Wasarfu khalis haqihi lighairihi, na kuondoa jambo la kumtakasa yeye piwa haki yake, lighairihi, ukampatia mwingine. Wa adlu ghairihi bihi, na adala ya wengine ukamfanyia Allah na watu wengine ni sawa. Wa munaqidhu lilmaqsudi, na kuvunja makusudio bilkhalqi, kwa viumbe. Wal amru wastikbaru an taati llahi azza wa jalla, na kuamuru ama amri na kufanya kiburi kutokana na taa ya Allah. Allah asema waabuduhu wala tushriku bihi shay'a, wewe ukaabudu mwingine asiyekuwa Allah. Wanastafidu min qawlihi ta'ala, vile vile tunapata faida kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema ile kauli, ile aya katika suratu Ibrahim aya 35, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Tunapata faida kwenye aya hiyo, tuangalie vizuri hiyo faida, ni muhimu sana. Asema Sheikh, anna al-awthana, neno authan, authan huwa tunatafsiri sisi kwa haraka haraka, tafsiri masanamu huwa tunatafsiri hivyo, sio? Tukisema al-asnam wal-awthan ala maana wahid au bimaana wahid, tuweza kusema maana ya zao ni moja, lakini takhtalifu, zinatofautiana. Na hapa Sheikh ametubainishia, anasema anna al-awthana, kwamba authan a'ammu min al-asnam, ni jina ambalo limekusanya zaidi kuliko asnam. Sisi tukisema masanamu ni masanamu tu yale yaliyochongwa imma kwa mawe au kwa mbao, likachongwa lile sanamu, imma ni sanamu la mwanadamu kama yale masanamu yetu ya pale Mwembe Tayari, au ni sanamu la mnyama kama vile ndovu, au sanamu kama yale ambayo yanafahamika kina Hareramu, sijui kuna mungu mke. Wenzetu wana miungu mingi, kuna mungu mke, kuna mungu mume. Na hizi sinema za kuangalia mungu mke na mungu mume, jamanini, tuwe na hadhari nazo, manake zinawajenga saa nyingine watoto wetu kuitakidi ya kwamba huyo bwana alikuwa na matatizo, lakini alipokwenda kwa mungu mke akasaidika. Kisaikolojia linamtengeneza ya kwamba ayakubaliane na hayo. Asema innal awthana, anna al-awthana a'ammu min al-asnam, linakusanya zaidi kuliko sanamu. Fal asnamu ma kana manhutan, sanamu ni lile lilochongwa ala sura, kwenye sura fulani kama nilivyotangulia kueleza. Wal awthan, lakini awthan ma kana mawdhu'an ala ghairi dhalika, inaweza kuwa kitu kingine limewekwa kwa mfumo mwingine mbali na usanamu ule wa kuchongwa. Sawa, tukiendelea hizo ibara mtanielewa vizuri biidhnihi taala. Asema fal asnam awthan wal qubur awthan. Asnam, yale masanamu ya kuchongwa tunafaa kuyaita ni authan, wal qubur pia ni authan. Hapo nimeleka mabaya. Yani tukisema asnam ni masanamu yaliyochongwa tu, lakini tukisema authan ni sanamu lolote linaloabudiwa hata kama alikuchongwa, au ni kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, ile tunaiweka kwenye kategori ya masanamu yanayoitwa authan kwa sababu yamekusanya. Hata ikiwa watu wana mti wao mathalan, wanaenda kwenye ule mti, wakifika pale kwenye ule mti wakauzungusha vitambara fulani chekundu, cheusi na cheupe, wakaeka vinu vyao pale chini, wakaeka chungu na asali, wakaeka na tende na vitu vingine, alaysa kadhalik. Hizi zinaingia kwenye authan, manake imefanywa ni ibada ya asiyekuwa Allah. Tufahamiana? Nakumbuka kitambo jamaa walikuwa kutuwekea paka vyakula watoto wengine maskini ya Mungu wakitoka mabreki hawana chakula, hakuna kungu, hakuna pepeta nini, akiona pale ndaokota yuala. Ha?
Hizo zote zitaingia kwenye kategori ya authan. Kuabudu makaburi itakuwa ni authan, kuabudu mizimu ni katika authan, kwenda kwenye panga ni katika authan, zote zinaingia. Asema fakaifa yutakhadhu almakhluq nidda lillahi azza wa jalla wa ittikhadhu nidd ma'a Allahi ala qismain. Asema namna ya kufanya kiumbe kuwa mwendani wa Allah mwenye nguvu na utukufu na kufanya mwendani pamoja na Allah ala qismain, kuna sampuli mbili, kuna niddu lillahi, kuna niddu ma'a Allahi. Tuko pamoja? Mwendani kwa ajili ya Allah, mwendani pamoja na Allah. Ya kwanza, hizo ibara zimeeleka kwanza, yani zimeeleka ama bado? Tuko kwenye kumshirikisha Allah, sio? Nasema Sheikh anasema kumfanya kiumbe asiyekuwa Allah ukamfanya awe katika standard ya Allah, kuna sampuli mbili. Ya kwanza inaitwa niddun lillah, huyu yuko lakini kwa ajili ya Allah, huyu mwendani huu ni kwa ajili ya Allah, au usaidizi wa huyu ni mimi ndio nafika kwa Allah. Alafu kuna ma'allahi, manake huyu na Allah wako kwenye gredi moja. Kuna watu huenda kwenye makaburi wakaabudu yale makaburi, kisha ukawaambia mbona msujudia kaburi? Akakwambia ah, mimi sisujudii kaburi, mimi nimekuja hapa kwa sababu huyu ni shekhe, huyu ni mwana wa chuoni, huyu ni kadhaa. Mimi niko hapa kwa lengo la kufikishiwa yale ninayoyataka kwa Mungu. Tuko pamoja? Haya, twende hapa. Asema an yaj'alahu al-'abdu sharikan lillahi fi anwa'i al-ibada, an yaj'alahu al-'abdu sharikan lillahi fi anwa'i al-ibada au ba'dhiha wa huwa shirku akbar. Mja kujalia kwamba Allah azza wa jalla anamshirika fi anwa'i al-ibada, Allah ajaze khair insha Allah. Asema afwan, bismillahir rahmanir rahim. Asema kujalia mja, yani kumjalia Allah azza wa jalla sharikan lillah, kumfanya anamshirika fi anwa'i al-ibada, katika sampuli za ibada, au baadhiha, au baadhi ya zile ibada, wa huwa shirkun akbar, hiyo ni shirki kubwa, hiyo ni shirki kubwa. Wenzetu hawa Shia yahdihimullah, Allah awaongoze atuongoze na sisi katika baadhi ya akida zao, katika baadhi ya akida zao. Soma kitabu Usulu Ashia ambacho hichi ni kitabu kina mujallad takriban 8, nategemea na taba nyingine hufika mpaka 10. Katika zile akida zao wanasema wale mashekhe wao wana uwezo, wale wanaowaita mawalii wana uwezo wa kulifanya kama vile anavyolifanya Mungu jambo. Akikwambia wewe ni mtu wa motoni, basi wewe ni mtu wa motoni kweli, hakuna njia. Akikwambia wewe ni mtu wa peponi, Wewe ni mtu wa peponi bila tabu yote, madamu yeye atasema hivi. Wakasema katika akida zao nyingine, manzara qabra Hussein kamanzara arsha Allah, yani wewe ukienda kutembelea tu lile kaburi la Hussein, kwenda kulitembelea ukalizuru, yani wewe ni sawa umeenda kwa Mungu ukazuru pale kwenye arshi yake, kwenye misimamo yao. Kwa hivyo hizi ibada za Allah azza wa jalla ukizishirikisha na Allah, ile daraja ya Allah tabaraka wa taala ya kuumba kwake, kuabudiwa kwake, ukamchukua mnyama ukamchinja, si kwa ajili ya Allah, ukamchinjia mwingine, na ukawa una itikadi na kuamini ya kwamba yule uliomchinjia daraja yake, manzila yake ni sawa na Mungu, utakuwa umeingia kwenye shirku al-akbar. Ili kusamehewa na Allah tabaraka wa taala ufanye nini? Urudi nyuma, utubie, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukusamehea. Ya pili asema ma kana min naw'i shirki al-asghar ka qawli ar-rajuli, ni ile ambayo inakuwa ni katika sampuli ya shirki ndogo. Ka qawli ar-rajuli, kama kauli ya mtu anaposema masha Allah wa shi'ta walaula Allahu wa anta. Asema masha Allah, alichokitaka Allah, wa shi'ta, na wewe umekitaka, walaula Allah, na lau kama si Mungu, wa anta, na wewe ukamaliza yale maneno yako, basi mimi pengine ningeliumia, aha, pengine mimi ningeharibikiwa. Sasa ulama wa tauhidi wanasema hapo kuna kitu ambacho kinaitwa maiya, yani umemfanya upamoja wa Allah na mtu mwingine. Kwa hivyo kwenye ibara ya saa unatakiwa useme masha Allahu thumma shi'ta, usiseme wa kwa atfi, yani uatifishe sentesi kwa yale ya nyuma yatakuwa sawa na yale ya mbele. وفي الحديث أن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas kwamba mtu sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masha Allah wa shi'ta, aliyoyataka Allah na wewe umetaka. Qala, Mtume akasema katika kuyakanya hayo maneno, aj'altani lillahi nidda, yani umenifanya mimi ndio mwendani wa Mungu, umenifanya mimi ndio mshirika wa Mungu. Bal shaa Allahu wahdahu, bali ametaka Mungu peke yake, yeye ndio alotaka. Ama sisi hatuna mashia katika hilo, bali tunakuja baada thumma, ambayo tunaondoa ile wau al-atfi, isiwe tuna maia bainana wa baina Allah. Wanastafidu min dhalika, tunapata faida vile vile katika hayo, anna nafya shirki, kwamba kuizuilia shirki, kuikataza shirki, yastad'i at-tauhid, lazima iitane tauhid, lazima uite tauhid, lazima ulinganie kwenye tauhid. Ukitaka kuipinga shirki lazima utangaze tauhidi. Tuko pamoja ahiba? Huwezi pinga shirki bila kuitangaza tauhidi. Pale mwanzo tulisema kabisa ya kwamba watu wasitumie lugha hii ya kusema jamaa, watu wamezidi kila siku tauhidi tauhidi tauhidi. Tauhidi ndio kila kitu, tauhidi ndio kila kitu. Yani tunaweza kusema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, tulitaja kauli yake asema al-Quran kulluhu tauhid, Qurani nzima yote ni tauhid. Qul a'udhu birabbin nas, mwisho wa sura, sema najilinda kwa Mola wako, ni tauhidi hiyo. Tukija kwa sura ya kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema za mstahiki Mola wa viumbe vyote, ni tauhidi. Kwa hivyo tauhidi ndiyo kila kitu. Biliqtidai, katika kuyahukumu mambo, katika kufuata mambo, wastad'i risalata, na vile vile inaita ujumbe, ujumbe unaita Biluzumi, kwa kushikamana katika hiyo tauhid. Idhan man kadhaba rusul Allah, basi watu watambue yoyote atakayewakanusha mitume wa Allah ambao wote wamekuja kulingania tauhid, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka kwa Rasuluna Nuh alayhi salatu wassalam. Mitume waliletwa na Allah takriban 120,000 na ama 24,000. Wote kauli yao ilikuwa ni kuja kulingania tauhidi. Kwa hivyo ukikanusha mmoja katika hao mitume au ukikanusha mitume, faqad kadhaba Allah, mtu huyo itakuwa amemkanusha Allah azza wa jalla. Wa man kadhaba Allah, ukishamkanusha Allah fahuwa mushrik, mtu huyo atakuwa ni mushrik, atakuwa ni mshirikina. Tuko pamoja hiba? Twende katika nukta nyingine. Baada ya shekhe kutuelezea umuhimu wa tauhid na kutuhimiza na kuturaghibisha na kutuelekeza ili tuwe mbali na ushirikina, ili tuwe mbali na shirki, sasa anatuambia na kutufundisha vipi tutaihakiki tauhidi yetu. Kaifa nuhaqiqu tauhida, vipi tutaihakikisha tauhidi. Asema man haqqaqa tauhida, mwenye kuihakikisha tauhid, yani maanake wewe ushaifuata ile la ilaha illa Allah ukaifanyia kazi vizuri, ukajiepusha na mambo yote ya ushirikina, ukapiga moyo konde katika hali zote. Manake wako baadhi ya watu huwa washirikina wakiwa na raha, wakiwa wana matatizo si washirikina, na kuna wengine wakiwa kwenye matatizo humshirikisha Mungu, wakiwa kwenye raha wakaacha zile shirki. Kuna watu wako sampuli hii, lakini tunatakiwa kwenye hali yoyote inayomkuta mwanadamu, hasa Muislamu, usiwe mushriki. Hata ukiwa na ugonjwa wa kwamba watarajiwa kufariki, usikubali wewe kutoka kwenye barabara ya tauhidi ukaenda kwenye kushiriki. Naweza wapata watu waliokuzunguka si watu wa tauhidi, ukakwambia bana, si mara moja tu tukupeleka kwa mganga wafanywe hili na lile na kisha utatubia. Ni mawili, waweza kwenda ukatibiwa ukarudi ukatubia, waweza kwenda ukatibiwa usitubie ukafariki huko huko. Madha taqulu inda Allah, wasemaje? Ni utasema nini mbele ya Allah? Kwa hivyo asema man haqqaqa tauhida, mwenye kuhakiki tauhid, dakhala aljanna, ataingia peponi, bighairi hisab, tena pasina hisabu. Watu wanahesabiwa, wewe unapita moja kwa moja. Kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyokuja kwenye kauli yake Mtume sallallahu, kauli yake Allah, afwan, kauli yake Allah tabaraka wa taala, inna Ibrahima, hakika Ibrahim, kana ummatan qanitan, alikuwa ni mtu aliyekuwa mnyenyekevu, qanitan lillah, mnyenyekevu kwa ajili ya Allah. Ona Nabii Allah Ibrahimu mtu mmoja, lakini amesifiwa ni umma ha? Kwa sababu aliyoyafanya ni mambo ya kufanywa na watu, ameyafanya mtu mmoja. Umma qanitan lillah, alikuwa ni mnyenyekevu kwa ajili ya Allah. Hanifan, barabara yake ilikuwa imenyoka. Walam yaku minal mushrikin, wala hakuwa ni katika washirikina. Waqal, na akasema, walladhina hum birabbihim la yushrikun, wanasifiwa wale watu ambao wataenda peponi na wale watu ambao kwamba birabbihim, kwa Mola wao, la yushrikun, hawakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Fatahqiqu tauhid, kuhakiki tauhid, ay takhlisuhu, kuitakasa, yani utakase ule moyo wako, wa tasfiyatuhu, na kujiweka safi, Min shawaibi shirki, shawaibi ni wingi wa neno shaib, ncha, miba. Naam, min shawaibi shirki, yani zile ncha za ushirikina, walbid'i na bid'a, walmaas na maasi. Katika kutakasa roho, yani usiwe na shirki ndani yako, jaribu utakase moyo wako kutokamana na shirki, uweke safi na vitu vyote vile ambavyo husababisha shirki, shawaibi shirki. Ha, vile vitu vidogo vidogo tunavyoviona sisi ni vidogo, lakini vaweza kukutia kwenye ushirikina. Vile vile ujiepushe wal bid'a. Ukishaambiwa jambo hili ni bid'a, usianze kuleta tahaddi nyingi, kwani kuna ubaya gani? Jambo hili umeambiwa ni bid'a, jaribu kujiweka kando, kwa sababu mara nyingi pia ukitizama hizi bid'a ndio humpelekea mtu kufika kwenye ushirikina. Haya mambo ya bid'a ya kiuzushi uzushi mara nyingi ndio humpelekea mtu kwenye mambo ya kishirikina, na ndio utakuta mambo mingi yaliyotungwa au kutengenezwa katika mifumo ya kibid'a, ndani yake utakuta kuna ibarati nyingi nyingi ambazo ibara zile zinamfanya mtu kwa mtizamo wa haraka zaweza kuwa zampeleka kwenye ushirikina. Wal maasi, vile vile mtu ajiepushe na maasi. Ukiwa ni mwenye kufanya maasi madogo madogo, utaogopa wewe kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, sababu roho yako, moyo wako utakuwa umeingia ile rana, yani yale madoa meusi yanayouchafua moyo wa mtu. Fakana Ibrahim alayhi salam, alikuwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kama fil ayati sabiqa, kama aya za nyuma tulivyozisoma, umma, yani alikuwa ni umma, qudwa, kielelezo chema, wa imaman, na alikuwa ni kiongozi, kiongozi lil khairi, katika mambo ya khairi. Na ukisoma kweli kile kisa cha Nabii Allah Ibrahim, yale matukio yake alivyokuwa ana revenge na watu wake. Chukua tu kipande kimoja, watu wake wanatoka kwa ajili ya kusherekea siku zao walizokuwa wakisherekea. Anaambiwa Nabii Ibrahim, twende na wewe tukasherekee pamoja nasi. Anawaambia watu wake, ana saqim, mimi ni mgonjwa. Watu wakishatoka, baada ya watu wameenda, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anarudi, anachukua shoka na anayapasua yale masanamu. Kisha anapoulizwa, man faala hadha, nani ameyafanya haya? Nabii Allah Ibrahim anasema waulizeni hao hao masanamu, atawaambia. Baada ya shayapasua. Kwa hivyo ukichukua yani ile kisa cha Nabii Allah Ibrahim, unaona ule ushujaa wake na ukakamavu wake na juhudi yake ya kuwatoa watu katika barabara ya kuabudu masanamu ili warudi wamwabudu Allah azza wa jalla. Kwa hivyo alikuwa ni kudwa, kielelezo chema cha Muislamu kusimama katika kutetea masala ya kishirikina. Wala usiogope, manake siku zote ukisimama kueleza masala haya watu wengi watakupiga vita, kwa sababu ushirikina siku hizi ni dili, ni biashara. Ha? Ukiingia kwenye ma YouTube utakuta watu, hata siku hizi watu tena waoni haya. Ha? Siku hizi zatangazwa kabisa ule ushirikina. Lakini mimi cha kunisikitisha zaidi ni wale wenye kubandika mabango mabarabarani, kisha wakaandika Bismillahir Rahmanir Rahim pale juu, kisha alafu akaandika Daktari Sheikh Abdallah fulani fulani fulani, alafu ukaangalia yale anayotibiwa, asema natibu mapenzi. Mapenzi yanatiba kweli? Ha? Na sijui natengeneza kazi, na yeye mwenyewe hana kazi, au watoto wake pengine hata hawana kazi, sijui nitaka nikufanyie kadha kadha kadha, akayapanga yale mazito yote.
Ambayo yeye mwenyewe hana uwezo nayo. Mimi kinachoniudhi sana ni kule kuandikwa ile bismillahir rahmanir rahim. Wewe andika haya yako wewe mwenyewe, lakini ili jina la Allah usiliandike hapo, litoe. Sasa hivi ukiingia kwenye ma YouTube, kwenye ma TikTok, watu wanatangaza kabisa, mimi mganga sijui ni kadha kadha, watu tena hawaoni haya na aibu ile kutangaza ushirikina. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim qudwa wa imaman lilkhair, alikuwa ni kiongozi na ni imamu wa khair, litakmilihi maqama sabri, katika kukamilisha kwake katika sehemu ya kuwa na subra, wal yaqin, na yaqini, manake imanu ya hali ya juu, kuwa na yaqini. Insha Allah taala kuna mlango hapo mbele, nafikiri baada ya kurasa kadhaa tutakuja kueleza hii yakini, na tutakuja kueleza hizo anwaa za yakini, pamoja na kwamba sio zote zilizoelezwa kwenye kitabu hiki. Alladhain, yakini na sabri ni vitu viwili ambavyo kwamba tanalu bihim al-imama fi din, mtu humpatia uongozi katika dini, ndio unakufanya uwe mkwasi katika dini, uwe mtawala. Vitu viwili, subra na kuwa na yakini, unachokisema na unachokifanya unakifanya kwa ajili ya Allah, na kuwa na subra. Bila kuwekwa vitu na viwili hivi, kama alivyosema Sheikh, basi mambo mengi yataharibika. Kwenye dawa utatukanwa, kwenye dawa utasemwa vibaya, kwenye dawa watu wengine wanaweza wakakutoa kwenye manhaj, wengine watakuita kadha kadha kadha, mambo mengi. Lakini tahtaj ala sabr, na vile vile tahtaj ala madha al-yaqin. Waqanitan mudwaman ala taa, na alikuwa mwenye kunyenyekea vile vile mwenye kudumu kwenye taa. Wa kullu man salla idha atala qiyamuhu au rukuhu au sujuduhu fahuwa qanit, na kila mwenye kuswali idha tala qiyamuhu, kile kisimamo chake kitakapokuwa kirefu, au rukuuhu, au rukuu yake ikawa ndefu, au sujuduhu, au sijida yake ikawa ni ndefu, fahuwa qanitun, mtu huyo pia tutasema ni qanit, yani ni mnyenyekevu. Sawa sawa. Waqumu lillahi qanitin, Allah anasema. Hanifa, Nabii Allah Ibrahim barabara yake ilikuwa imenyoka, ilikuwa imenyoka. Muqbilan ala Allah, akimwelekea Allah wahdahu, peke yake. Mu'ridan an man siwah, Nabii Allah Ibrahim alikuwa anapinga vyote vile ambavyo si Allah. Rudi nyuma usome tena kisa cha Nabii Allah Ibrahim. Aliona mwezi, aliona nyota, akasema hii nyota ni Mungu wangu. Akautizama mwezi, akaona mwezi ulivyo mzuri na mkubwa, akasema huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye mkubwa kuliko nyota. Akalitizama jua akasema huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye mkubwa kabisa, manake huyu akija anafinika vyote. Ha? Lakini mwisho wa kwisha aliviona hivyo vote havifai na haviwezi kuwa nani? Kwa Mungu. Hivi vyote ni vitu vinakuja na vinaondoka. Jua linakuja, baada ya kuja kunapoingia usiku, jua tena halina nguvu tena, sio? Jua na ukali wake na mwangaza wake, yaghlibuhu al-layl, inashindwa na usiku. Sasa vyote vinashindana. Nyota hana mamlaka mbele ya mwezi, mwezi hana mamlaka mbele ya jua, jua halina mamlaka mbele ya usiku. Hivi vyote havifai kwa Mungu. Yuko anayepeleka haya mambo, yuko aliyeviumba hivi, akakubali na kusema kwamba Mungu peke yake mwenye kuyapeleka haya ni Allah tabaraka wa taala. Mubtaidan ani shirk, alijiweka mbali na ushirikina. Na hivyo hivyo sisi pia tujiweke mbali na ushirikina. Usifanye ushirikina, usiwasapoti watu wa kufanya shirki. Hata kama mama yako mzazi, usimsapoti katika kufanya jambo la shirki. Kwambia nipe mimi hizo pesa nende kwa mganga, usiende. Wengine wasema mimi wacha nikupatie tu uende, mimi sitaki kwenda. Utakuwa umeliaun, umelisaidia ile jambo la shirki. Keti mbali. Lisihati ikhlasatin, kwa sababu ya kusuhisha ile ikhlas.
Wa kamali sidqihi, na kukamilisha ukweli wako. Fahadhihi sifatu larba, hizi ni sifa nne allati wasafa Allahu biha Ibrahim alayhi salam, ambazo amemsifu nazo Allah Nabi Allah Ibrahim. Hiya alghayatu fi tahqiqi tauhid, hiyo ndio daraja ya juu katika kuhakiki tauhid. Walidhalika, kwa ajili hiyo, jaala Allahu uswatan wa qudwa lilmuwahidin, amejalia mambo hayo tuliyoyataja ndiyo kielelezo chema lilmuwahidin, kwa wale watu wa tauhid, kwa wale watu ambao wanasema wanampwekesha Allah tabaraka wa taala. Kuna vitu natakiwa uwe navyo, lazima uwe mbali na ushirikina, uwe mbali na watu wa shirki, ndio sasa wewe unakuwa ni muwahid. Nafikiri time zetu hazinasi, tutasimama hapa insha Allah taala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Pengine tuna maswali mawili matatu tufunge, alafu tupewe adhana na tuweze kuswali. Tuko sawa? Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.